Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test. World, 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 world. This is Mambo Mseto. Willy M. Tuva.
Check it out.
Call me Willy M. Tuva.
Radio Citizen.
Mseto.
Number 1.
Ya wimbo ndo huo umeusikiliza, ni kazi ambayo imefanywa na mwanadada ambaye niko naye leo katika mpango wa Mambo Mseto. Anaitwa Choku. Karibu sana kwenye show.
Asante.
Right, najua kwamba watu walikuwa na hamu sana kusikiliza kabla, unajua eh?
Aha.
Na kumbukumbu za watu wengi sana ni mziki ambao umekuwa ukifanya kwa muda mrefu sana. Alafu kuna kipindi pia ukaja ukakaa kimya, ila sasa hivi inaonekana umekuja kwa ubishi sana. Hebu tueleze kwanza umekuwa wapi?
Nimekuwa around.
Mm.
Siwezi sema ati iko mahali nilikuwa nimetravel specifically, but nimekuwa up to shughuli mingi.
Mm. Aha.
For the past like, okay, last year nilikuwa available.
Mm. Mhm.
Nilikuwa nafanya recording zangu na biashara zangu.
Mhm.
But before that, for like 3 years nilikuwa na work kwa formal sector.
Aha.
Taita financial institution. So hiyo time naweza sema nilichukua sabbatical, ile break kidogo from music.
Eh. Eh. Okay.
Yeah.
Talking about business, ni biashara gani ambazo Choku anafanya? Yani inaonekana ni mfanya biashara sana, unajituma sana kama mtoto wa kike.
Naweza sema ile my main business, kuna mufanya imports mingi na supply vitu mingi mostly from China.
Mhm. Aha.
Mavazi ya madem sana sana.
Eh. Ndio unaona wewe mwenyewe umevaa. Eh?
Sana sana viatu, handbags na vitu kama hizo.
Mm. Aha.
Alafu pia sasa nilifungua few months ago, nilifungua studio yangu ya video production inaitwa Star Dimension.
Aha.
So hizo ndio vitu nimekuwa nikifocus nazo for the past.
Aha. Okay, so umekuwa kusafiri kwenda China sana.
Yeah, nimekuwa nikisafiri sana.
Kuna hii hulka ambayo watu wanasema hey, hii ni ya Kichina, hii ni ya Mchina. Yaani watu wamekuwa na ile hulka kwamba vitu vya China ni kama vitu ambavyo ni second hand, vitu fake.
Ina depend na kuna ukienda huko unapoa, ina depend na ile bei.
Ni ukweli? Mm.
Ukitaka kitu ya 10 bob, utapewa kopi ya kitu moja.
Mm. Mhm.
Kama ni simu, utapewa simu kama tatu.
Eh. Eh.
Zinafanana exact kiinje, lakini quality ina depend na ile pesa utatoa.
Eh. Aha. Okay.
So kuna the most original version na kuna hizo zingine copycats.
Aha. Okay, sasa
Everything is produced in China, even the US ya wana produce vitu zao huko.
everything, yeah. So wewe huwa unanunua vile original ama unatuletea bidhaa?
Zote.
Unachukua zote? Zote tatu?
Lakini kuna ile quality mbaya yenye siwezi chukua. Ile unavaa siku moja inararuka, hiyo siwezi chukua.
Anyway, that's Choku for you. Anafanya biashara lakini muziki ndio umemleta hapa, unajua eh? Na ni vizuri kama kijana kuweza kuzingatia swala la kuinvest na vitu kama hivyo. So tutakuwa tunarudi naye kwenye raundi ya tatu ambapo atakuwa anajieleza zaidi na kuzungumzia muziki na mambo mengine kibao. Right, katika raundi ya tatu na mwisho ya Mambo Mseto, mzazi Willy M Tuva pande za Uganda ananiita Mozade. Na unajua nini mtu wangu, hewani tupo live na Choku, msanii wa kike ambaye anafanya vizuri tu katika muziki wa Kenya. Ya ndio maana leo amekuwa mgeni wangu kwenye Mambo Mseto. Yeah, so anapokuwa hapa hivi anakuja kwa sababu ana kazi mpya ambayo amekuja kuizungumzia na kuitambulisha. Na sasa Choku mazee, karibu tena.
Asante.
Muziki ndio hiyo umesikia DJ Flash alivyonogesha, inakuwaje? Umeweza kuchangamka? Ngoma gani ambayo imekugusa katika hizo ambazo umezicheza?
Zote, wacha niseme tu zote zimenibamba. Nimekuwa tu nikidance the whole time.
Song gani ambayo iko kwenye kichwa chako sasa hivi?
Sahi nimesikiza ngoma mpya ya Sauti Sol online.
Mhm.
Before niingie hapa, sijui kama mtaicheza.
Imebaki kwa, tutaicheza of course. Imebaki kwenye kichwa.
Imebaki kwa kichwa.
Wakati uko home kuna zile ngoma ambazo zipo kwenye playlist yako labda kwenye simu ama you like listening to.
Yeah.
Currently what's your favorite in Kenya?
In Kenya, personally, I'd say myself.
No. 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 No.
Najipenda.
No. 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 We are not talking about Choku, we're talking about different artists.
I love Sauti Sol's music.
Yeah?
Yeah.
A particular music? A particular song?
Bado niko stuck kwa Sura Yako na ile album yao ya kwanza.
Mm. Mm-hmm.
Napenda hizo ngoma zao zote. I have the whole album, nilibuy kitambo.
You had to.
Yeah, I had to.
Wow.
Yeah.
Alafu Uganda?
Uganda, Chameleone,
Mm-hmm. Particularly?
Valu Valu na Tubonge.
Uh-huh. Mm-hmm.
Ni mingi actually. Chameleone, I really like his music and I follow him a lot.
All right.
Yeah.
Tanzania?
Tanzania, of course, Diamond.
Mm.
Lakini pia I love Alikiba's music na pia I respect him a lot.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kumake comeback si mchezo. Na Alikiba ni ule mtu anatoa ngoma na ina last for some time, iko na time, yani haiishi haraka.
Haiishi haraka.
Yeah.
Mtajie msanii yoyote mmoja wa Rwanda ama Burundi.
Sitadanganya, sijui yoyote.
DJ Flash, umesikia alichokisema? DJ Flash, unajua katika ma DJ ambao wana promote East African hits na East African musicians and music na pia kupromote upcoming artists, DJ Flash nafikiri yuko katika nafasi ya kwanza kabisa. Hebu Flash, unafikiri mziki wa Rwanda kitu gani ambacho kinakosekana kwa Wakenya, kitu gani ambacho kinatakana wafanye, ama mnataka mfanye nini kama ma DJ mziki wa East Africa sehemu hizo zingine, Rwanda na Burundi?
Mziki wa Rwanda ni watu waweze kusikiza sana. Ni wafanye research, wajue wasanii pia wa Rwanda.
Aha. Okay, mtajie msanii mmoja. Alikuwa nimemuuliza kama anajua msanii gani wa Rwanda.
Oh, najua mwingine alikuwa anajiita Elion.
Nataka
Lakini sijui kama ameendelea kuimba.
Aha.
Wewe ni old school, wewe ni old school.
Yeah, ni old school, lakini siwezi sema kuna ule amestick kwa mind yangu
Mtajie Flash.
Kwa sasa nataka ukitoka hapa uende umfuatilie Teta Diana.
saizi. Aha.
Teta Diana.
Teta Diana. Okay.
Enda
Sawa.
Sawa.
kamfuatilie.
I'll do that homework. Actually nikifika hivi kwa ofisi, hiyo ndio kitu ya kwanza.
Coca-Cola Choku yuko hapa hivi kwa ajili ya kuweza kutambulisha kazi yake mpya. Ni Choku mazee. Ni msanii ambaye pia ameinvest sana, ni msanii ambaye anajituma sana kwenye biashara, yani she's hard working. When it comes to recording pia she's hard working. Unajua sasa hivi pia anamiliki ile inaitwaje studio
Studio inaitwa Star Dimension.
Star Dimensions.
Yeah.
Ukafikiria ukasema acha niingie kwenye masuala ya kuinvest kwenye studio.
Ndio.
You record your music there.
Videos, not audio.
Oh, this is for videos.
Yeah, bado sijaingia kwa side ya audio, but of course eventually nitaenda kwa hiyo pande ya audio after some time.
Yeah, kufanya audio. Okay, so any particular videos that you've done there?
I started with my own videos and kuna kama 10 unreleased videos zenye zinangoja kutolewa, zitakuwa zinatoka in the next couple of months.
Okay.
Yeah.
Ukihitaji mtu ambaye anatengeneza niambie, nitakuunganisha na mmoja.
Sawa sawa.
Anyway, tukizungumza kuhusiana na kitambo ulikuwa kwenye kundi, ulikuwa unafanya kazi na mwenzako and then ukawa unafanya kazi kama solo artist.
Yeah. Ndio.
How was it like kwanza kuwa kwenye kundi? Do you think it was a good idea?
Ilikuwa na both sides, kuna challenges. Number one, inakuwa very strong because mnapushiana, kila mtu ana strengths zake, so kila mtu ana inua ule mwingine. Na pia the only challenge naweza sema ni kila mtu ako na personality yake, so kitu moja inaweza bamba huyu na ikose kubamba ule mwingine. But kwa hiyo group naweza sema tu ilikuwa very beneficial.
Aha.
Yeah.
Is it right kusema kwamba wewe kutokuwa kwenye group ndio maana labda ulikaa kimya labda na ukawa una sita sita kurudi, na sasa hivi umerudi unakaa amazing zaidi, labda una miss watu fulani kwenye ama kufanya kazi kwenye kundi?
Si miss kufanya kazi kwa kundi. I like working alone na pia kuwa na ile uhuru ya kufanya collabos na watu wengine. But for now nataka tu watu wajue Choku as Choku herself, not Choku in a group.
Aha. Okay, is Ratatatu your friend?
How can I put it? We are not like hatupigiani simu ama follow up or such stuff. Ile time tulikuwa tuna work pamoja ndio tulikuwa tunapatana. Yeah.
The last time mliongea ilikuwa lini?
Maybe a year ago.
A year.
Yeah.
Du, yuko wapi?
Sijui.
Hauna habari.
Sina habari.
Mbona ufuatilii? Mbona ufuatilii?
Nimejaribu. Actually hiyo swali imeni challenge sana, nitaenda kumtafuta sasa.
Ratatatu mimi mwenyewe najiuliza.
Yeah, sijaongea naye.
Najua hata DJ Flash anajiuliza Ratatatu alilostia wapi?
Yeah, nimejaribu kumtafuta.
Unajua?
I think ako job place fulani, lakini sijaenda kwa hiyo place because I've also been busy.
Okay.
But yuko tu poa.
So we are here talking about Choku.
Yeah.
Kwa nini msikilizaji anatakana sasa hivi apagawe na Choku yani? Kwa nini? Kwa nini, why should they believe in you? Why should they, yani kwa nini wakutegemee kwenye muziki na burudani?
Number one, kuna kitu moja kwanza ilifanya nirudi juu nikiwa saa ile sikuwa na record, watu wengi sana walikuwa na demand, hata sikuuliza nirudi. I think kulikuwa na hiyo gap ya female artists, hakukukuwa na mtu anafanya ile style yenye mi naweza sema I have a unique style na naelewa mziki kabisa na napenda kukaa na watu na najua ile mziki ambayo watu wanapenda. Na pia mimi napenda mziki wa Kenya sana. I've been following up for since ianze.
Okay.
So hiyo ndio kitu naweza sema inaweza fanya ni stand out kabisa.
Aha.
Yeah.
So now you're back. Now you have a new song.
Yeah.
Naomba basi uizungumzie, uitambulishe.
Okay, hiyo ngoma inaitwa Sigawi. Nakumbuka niliandika around end of 2014. Mi niko na ngoma like over, naweza sema over 50 zenye nisha record.
Du, umetisha. Wewe ni hatari wewe.
Hata maybe zinaelekea 100, but nakumbuka nilirecord song, hiyo song around 2014 end.
Du. Okay.
Niliandika kwanza nikiwa job pale hivyo kwa bank. Nilikuwa tu nimeboeka, but nilikuwa tu na feel kudance. Alafu pia nilikuwa nataka ku make statement kwa sababu siku hizi watu wanaongelea tu mapenzi ya pesa,
Yeah.
na vitu kama hizo. So nikasema ebu nitambulishe msimamo wangu.
Okay.
Hiyo song actually speaks of who I am.
Sigawi, it talks about augawi hela au
'Cause chorus inaenda tu, penzi langu siliuzi, penzi langu sipeani, penzi langu sigawagi ovyo ovyo. Yani nasema tu sipeani penzi yangu ovyo ovyo na siuzi ovyo ovyo. Niko very particular.
Kwani mapenzi huuzwa?
Watu wanauza siku hizi, si unajua?
Hey!
Kuna wale wanauza bei ya chumvi, kuna wale wanauza bei ya, you know.
Mapenzi yanauzwa? Shilingi ngapi labda unaweza pata penzi na unalinunua wapi, duka gani?
Sijui, wewe niambie. Lakini watu wanauza.
Mapenzi yanauzwa?
Mapenzi yanauzwa.
Da!
So watu wananunuliwa magari, nini nini.
Lakini hawana mapenzi ya hati.
So sometimes mtu anakaa na kufanya vitu fulani ABCD na ana expect something in return.
Aha. Aha.
So mi na make tu a statement, usikuje hapa kuniletea sijui what what what, umebuy vitu pia mi naweza jibaia, you know.
Eh. Da!
Siuzi.
Mjeuri kweli sister. Na in short, she can't be bought.
Yeah.
DJ Flash, drop it. Right. Da, ngoma yenyewe yani imeenda darasani yani hiyo. Imeenda darasani. Alafu ina maadhi kama ya kipwani pwani hivi. Kwa nini ukaamua kupigia mtindo kama chaka cha?
Yeah. Mi kwanza napenda sana music za Coast. Zinakuanga na melody sana. So from the beginning, hiyo ndio kind of music nimekuwa nikifanya.
Aha.
Na from my research ndio niko na saizi ndio the best time kutoa wimbo kama hiyo.
Aha.
Niko na songs types mingi za kila time na kila whatever.
Aha. Okay. All right.
So kwa hii time niliona hii ndio inaweza suit market.
Okay. So mafans wako unawaambiaje ukimalizia your last word?
The last word naweza sema they should expect so much from me this year. Niko na projects mingi sana nafanya. Tayari nisha shoot video next.
Okay.
Hopefully in the next month nitakuwa natoa.
Aha.
So tuendelea tu kuonana, hakuna break zingine, ni kuendelea kuendelea kuendelea. Na pia nitakuwa na introduce new artists.
Okay. All right.
Yeah.
Umekuwa manager?
Not manage, mentorship.
Ah, that's nice.
Nafanya mentorship.
Ooh, nice.
Yeah.
Okay.
Rocking your radio. This is Mambo Mseto. Locked.